Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Lakini pamoja nanyi ni shukrani maalum kwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati kwa kuja kufungua maonyesho haya. Nipongeze pia kamati ya maandalizi kwa kazi kubwa mlioifanya na washiriki wote, kwani ni ushiriki wenu ndio umefanikisha maonyesho haya. Niseme tu maonyesho ya mwaka huu yamefana sana, hongereni nyote. Nakumbuka mkuu wa mkoa ameshanialika mara mbili nyuma na mara zote nakuwa na sababu ya kutokuja, lakini sijutii kuja haya ambayo yamefana sana na ushiriki ni mkubwa zaidi. Ameomba mwakani, hasa mwakani tutaangalia mambo yalivyo kabla kusema ndio nitakuja au siji, lakini kwa hakika serikali itakuunga mkono kwenye maonyesho haya. Ndugu zangu, kilichonifurahisha zaidi ni kwamba maonyesho haya hayakuishia tu kwenye masuala yanayohusu madini, bali pia mlizialika taasisi za kifedha ambazo zimetoa elimu kwa washiriki zaidi ya 300. Kilichoendelea hapa ni kuwapitisha washiriki wa maonyesho na wachimbaji kwenye biashara yote ya madini, kuanzia jinsi ya kuweka kumbukumbu, kuweka mahesabu, kuweka vizuri gharama na uzalishaji, jambo ambalo limekuwa likiwakosesha fursa za mikopo. Nadhani sasa baada ya mafunzo haya kumbukumbu zitawekwa vyema, hesabu zitaonekana vizuri na mtaweza kuingia kwenye mfumo wa kupata mikopo. Mmepata pia fursa ya kujifunza kuhusu akiba na masuala ya bima, ikizingatiwa sekta hii ina vihatarishi vingi sana, na hapa tunazungumzia bima ya maisha, lakini pia bima ya afya. Nafahamu pia kwamba mmeangalia masuala ya afya na mlialika hapa taasisi ya moyo ya JKCI kuja kuzungumza na wachimbaji kuhusu matumizi mazuri ya kemikali wanazotumia ili kujiepusha na maradhi ya moyo na maradhi ya aina hiyo katika kuifanya kazi hii. Mimi niwaombe sana ndugu wananchi tulioko hapa, tuwapigie makofi mengi sana waandaaji wa maonyesho haya, jinsi walivyoratibu na walivyoyaendesha. Lakini kabla sijaendelea, nitumie fursa hii pia kumpongeza sana ndugu yangu Mabina wa FEMATA kwa kuchaguliwa tena kuwa rais wa wachimbaji wadogo, lakini pamoja na uongozi mpya ulioingia wa FEMATA, nawapongeza sana. Ndugu wananchi, maonyesho haya yamekuja na kauli mbiu, na kwa mwaka huu kauli mbiu inasema matumizi ya teknolojia sahihi na nishati safi katika sekta ya madini kwa maendeleo endelevu. Kauli mbiu hii inaendana na uhalisia, kwani inatambua ukweli kuwa sekta ya madini inaweza kunufaika na matumizi ya teknolojia bora na nishati safi. Hii inawahusu wachimbaji wakubwa, wachimbaji wadogo na pia ambao ndio wengi, wachimbaji wadogo ambao ndio wengi walioenea nchi nzima. Hivyo basi kutumia vifaa na teknolojia ya kisasa ili kuendesha uchimbaji wenye tija inatuepusha na balaa la uchafuzi wa mazingira, lakini pia inatusaidia kupata kipato kikubwa zaidi kupitia uchimbaji endelevu. Rai yangu kwenu ni kwamba tusiishie hapa, tutekeleze kwa vitendo kauli mbiu hii kwenye shughuli zetu, kwani adhabu ya uchafuzi wa mazingira ni kubwa na kuna gharama kubwa kwa taifa. Na hapa nataka niseme kwamba wakati kabla sijaja hapa nilipita kwenye mabanda ya maonyesho, na nilipopita pale nikaonyeshwa ukuaji wa teknolojia kwa wachimbaji wadogo, kutoka uchimbaji wa mashimo na kuchimba kwa kutumia zana za asili mpaka sasa wanachimba kwa kutumia zana zilizoendelea kidogo na kuwarahisishia kazi yao na kuwapa tija kubwa katika kazi yao.
Lakini nimeona pia teknolojia wanayotumia ili kuepuka kutumia kemikali kwa mikono yao na kuepuka madhara ya kemikali zile. Kwa hiyo hili nalo limenipa moyo na limenifurahisha. Ndugu zangu, niwapongeze wadau wote waliobuni wazo hili la maonyesho haya, na niwapongeze pia wale wote walioliendeleza. Ushiriki mpana zaidi wa Tanzania kwenye sekta ya madini, kuendelea kushamiri kwa maonyesho haya ya madini hadi leo kufikia washiriki milioni 800 ni jambo linalotia faraja sana. Tangu kuanzishwa kwake, maonyesho haya yameendelea kukutanisha wadau wa madini ikiwemo wale wanaohusika na utafutaji, uchimbaji na uchenjuaji. Aidha, watoa huduma migodini, wafanya biashara na wadau kutoka serikalini nao pia wamekuwa wakishiriki mara zote. Wadau hawa kukutana kwa wakati mmoja na kubadilishana uzoefu, teknolojia na elimu au kupata fursa zinazopatikana kwenye sekta ya madini ni hatua muhimu sana katika kuongeza ushiriki wenye manufaa kwa Watanzania. Kupitia maonyesho haya, baadhi hupata fursa ya kuuza na kununua vifaa muhimu vya kusaidia uzalishaji kwenye uchimbaji madini na hivyo kuongeza usasa kwenye uchimbaji wetu. Maonyesho haya yanaleta manufaa kwa wadau wengine ambao hawako kwenye mnyororo wa madini pia, ikiwemo bodaboda, mama lishe na wafanyabiashara ndogo ndogo. Naamini haitachukua muda mrefu kwa mfumo huu unapoendelea, na nimemsikiliza mkuu wa mkoa kwamba anataka kuliendeleza eneo hili vilivyo ili liwe eneo la kudumu la maonyesho ya madini. Sasa jinsi tunavyoendelea, sina shaka kwamba maonyesho haya si muda mrefu yanaweza kwenda kuwa maonyesho ya kimataifa. Kwa hiyo nimwambie tu au nimtie moyo mkuu wa mkoa kuendelea na juhudi anazofanya, na nimwambie serikali iko pamoja naye. Serikali itatoa mchango wetu kwenye kutimiza hilo, lakini nami nisisitize na niwaombe mashirika yote yanayoshiriki kwenye maonyesho haya kuja kujenga mabanda yao ya kudumu kwa ramani ambayo itakuwa imechorwa na ramani itakayokubalika. Baada ya ramani kuchorwa, mashirika yote, naona kwa mbali kule jamaa zangu PBZ wapo, naona Benki Kuu wapo, naona NMB wapo, wengi wengi wengi, Barclays Gold Company wapo, wengi wengi naona wapo, mpaka Tume ya Madini wapo. Wote hao na wengine waje kujenga mabanda yao ya kudumu katika eneo hili. Ndugu zangu, serikali inatoa uzito mkubwa sana kwa sekta ya madini. Tunafanya hivyo kwa kuwa tunatambua nafasi ya sekta hii katika kubadili hali za wananchi wake, hususan wachimbaji wadogo, na pia katika kukuza uchumi na kuliingiza taifa au kuliingizia taifa fedha za kigeni. Hadi sasa sekta ya madini ndio sekta iliyoongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Mwaka 2023, mwaka jana tu, sekta hii iliingiza takriban asilimia 56 ya fedha zote za kigeni zilizoingia nchini. Kwa hiyo tunapoipa kipaumbele sekta hii ni kufuatilia kwa karibu na kufuatilia kwa karibu, huo ndio msingi wake, kwamba sekta hii inaingiza fedha nyingi kwenye mfuko mkuu wa serikali. Katika mwaka wa fedha 2023/24, serikali imeongeza bajeti ya Wizara ya Madini kutoka shilingi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri bilioni 89 mwaka 22/23, na mwaka huu wa fedha 24/25 tumekwenda mpaka bilioni 231. Ongezeko hili la bajeti limelenga kuongeza ufanisi katika sekta ya madini, ikiwa ni pamoja na kuimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato, kuijengea uwezo taasisi yetu ya jiolojia na utafiti wa madini GST ili iweze kufanya utafiti wa kina wa awali wa madini. Kama mnavyojua ndugu zangu, madini tunayouza sasa Maeneo yote yanayochimbwa sasa ni 16% tu ya nchi yetu ndio imefanyiwa utafiti. Kwa hiyo tunajipanga kama alivyosema waziri kununua vifaa, helikopta na vifaa vyake ambavyo vitatusaidia kufanya utafiti nchi nzima, na tuweze utafiti ule utuambie mkoa gani una madini gani na gani na kwa kiasi gani. Hapo tutakuwa tumejipanga vizuri, na tunapotoka nje kuongea na wenzetu na kuwavutia waje kwenye sekta ya madini, tunajua tulichonacho nchini kwa hakika na kiasi gani kipo ndani ya nchi. Kwa hiyo tunaongeza fedha nyingi ili kwenda kufanya utafiti na tuwe na takwimu nzuri na takwimu za uhakika katika rasilimali yetu hii ya madini. Ndugu wananchi, nayo kila sababu ya kuamini kuwa uwekezaji huo wa serikali utaleta matokeo tuliyokusudia, na tayari tumekwishaona mwelekeo mzuri kwa uwekezaji unaofanywa kwenye sekta hii. Tumeona mchango wake kwenye pato la taifa ukiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2023, mwaka jana, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa ilikuwa ni 9% kutoka 7.2% mwaka 2021. Lengo tulilowapa, shabaha tuliyowapa wafikia 10% ifikapo mwakani 2025. Sina shaka mwaka huu wa 2024 sekta hii inakwenda kutimiza 10% au itasogea karibu zaidi kutimiza 10%. Ongezeko hili la mchango wa sekta ya madini kwa kiasi kikubwa umetokana na juhudi mbalimbali za serikali ikiwemo kuweka mazingira wezeshi ya uwekezaji na upatikanaji wa teknolojia. Serikali pia imefanya uwekezaji mkubwa ambapo kupitia STAMICO tumenunua mitambo 15 ya uchorongaji miamba, ambapo mitambo mitano imeshafika nchini na 10 iko njiani inakuja. Mitambo hii itawarahisishia wachimbaji wadogo kupata taarifa za uhakika kwenye maeneo yao ya uchimbaji na hivyo kuwaepusha na hasara. Wachimbaji wadogo hoi! Mitambo hii itakapofika itatawanywa maeneo yote ya uchimbaji, lakini nimemtaka waziri atenge mitambo miwili mahsusi kwa wachimbaji vijana, mitambo miwili kwa ajili ya wachimbaji vijana na mtambo mmoja kwa ajili ya wachimbaji wanawake. Na huu mmoja najua ni kidogo, lakini nikijua kwamba katika maeneo mbalimbali ya uchimbaji mitambo ya uchorongaji itakuwepo. Huu ni maalum kwa ajili ya wanawake. Jinsi hali inavyoruhusu huko mbele, tutaangalia jinsi ya kuongeza mitambo hii. Lakini pamoja na hayo, serikali pia imetenga shilingi bilioni 250 kama guarantee scheme au kama dhamana ya mikopo ili kuwawezesha wanunuaji dhahabu, wanunuaji madini kuweza kukopa na kufanya kazi yao vizuri. Lakini hivyo hivyo benki yetu ya Tanzania imeweka trilioni 1 kwa ajili ya ununuaji wa dhahabu. Kwa hiyo yote hiyo ni mipango ya kuhakikisha tunakuza sekta ya madini, lakini kwa upande mwingine asilimia fulani ya madini hayo ibakie hapa nyumbani kama dhamana ya utajiri wetu siku zijazo. Kwa upande mwingine, serikali yetu imesogeza huduma za masoko ya madini kila mkoa, na tumeweka vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa. Kwa sasa kuna masoko 44 katika mikoa yote na vituo 103 vya kununulia madini. Kumekuwepo na mzunguko mzuri kwenye masoko ya madini kote nchini, ambapo kwa mwaka 23/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2, zaidi ya trilioni 2 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 180 kutokana na masoko hayo, mbali na mapato mengine yanayokusanywa na wizara. Na nataka niseme kwamba kabla sijaja hapa, nilipoingia Geita kwanza nilipelekwa kuangalia soko la dhahabu la hapa Geita.
Nimeona shughuli inayofanyika pale, nimeona mpangilio mzuri na nimeona jinsi wachimbaji wadogo walivyorahisishiwa kazi ya kuuza madini yao na kwenye uwazi kabisa wa bei ya dunia, lakini pia ukiwa na bei elekezi inayotolewa na wizara. Kwa ni mpango ambao mzuri, nimeufurahia na bila shaka kazi inaendelea vizuri pale. Na kwa takwimu za hapa Geita, tangu kuanzishwa kwa soko lile mwaka 2019 hadi Septemba mwaka huu, jumla kiasi cha dhahabu chenye uzito wa tani 20.8 yenye thamani ya shilingi trilioni 2.52 imenunuliwa kutoka kwa wachimbaji wadogo wa madini. Hiki ni kiasi kikubwa. Kama kusingekuwa na soko lile, pengine nusu ya dhahabu hii ingepita kwenye masoko yasiyotambulika. Hivyo natarajia na nafarijika kwamba jitihada mbalimbali za serikali nilizozitaja na ambazo waziri wa madini amezieleza vizuri hapa zimeleta matokeo chanya kwa wachimbaji wadogo. Kwa mfano, ukiangalia mapato ya serikali yanayotokana na uuzaji wa madini, wachimbaji wadogo waliokuwa wanachangia chini ya 10% miaka 7 iliyopita, kwa sasa wanaichangia serikali 40%, na yote ni kutokana na mambo yaliyofanywa na serikali kupandisha tija kwa wachimbaji wadogo na kuweka uwazi katika kuuza madini yanayochimbwa na wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo, hongereni sana. Lakini hii ina maana kubwa sana, kwani maisha ya wachimbaji wadogo yanabadilika, wanapata zaidi na wanao umuhimu wa kuchangia zaidi. Ninawapongeza sana Wanageita kwa kuyatumia masoko haya ya madini vizuri, na niwaombe muendelee kufanya hivyo hivyo na muendelee kuongeza tija katika masoko yetu. Ndugu zangu, pamoja na mafanikio hayo na maendeleo mazuri tunayoyaona, natambua kwamba bado sekta hii inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Baadhi ya changamoto hizo ni kuendelea kuuza madini ghafi nje ya nchi, utoroshaji wa madini, kufanya uchimbaji usiozingatia uendelevu na wachimbaji kukosa maeneo. Tunapokwenda mbele, mwelekeo wetu ni kuhakikisha Watanzania wananufaika zaidi na rasilimali madini kwa kuongeza thamani ya madini hapa hapa nchini. Kwa upande wa dhahabu na fedha, tayari tunayo mitambo kwa ajili ya usafishaji madini kwa kiwango cha ubora wa 99.99%. Na hapa nataka niwapongeze wenye viwanda vya kusafisha madini hayo ambao ni Geita Gold Refinery ambayo iko hapa Geita, lakini Precious Metal Refinery ya Mwanza na pia kule Dodoma kuna Eyes of Africa. Hawa wanatusaidia sana kusafisha madini yetu kufikia viwango vya kimataifa na tuweze kuuza kwenye soko la dunia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusafirisha dhahabu yetu ikiwa ghafi na hivyo kupoteza ajira kwa vijana wetu na mapato kwa nchi yetu. Aidha, baadhi ya viwanda vina uwezo wa kusafisha kiasi kikubwa cha dhahabu zaidi ya ile tuliyoizalisha hapa nchini. Hivyo hii ni fursa na ni fursa kwa nchi yetu kuwaalika au kuwavuta wachimbaji wenye dhahabu kutoka nchi za jirani kuleta nchini kwetu kwa ajili ya kusafishwa. Serikali imetoa vivutio kadhaa ili kuwavutia wenye dhahabu kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini. Kwa mfano, serikali imefuta ushuru wa bidhaa yaani import duty na kodi ya ongezeko la thamani yaani VAT kwa wote watakaoleta dhahabu yao nchini ili iweze kusafishwa. Na hapa nizitake balozi zetu kuchukua fursa hii ya kuitangaza au kuitangaza fursa hii hususan kwa majirani zetu ili nao waje wachangamkie fursa hii. Uongezaji wa thamani ya madini hapa nchini unalenga pia madini ya kimkakati kama vile madini ya kinywa graphite, lakini cobalt, nickel, shaba, chuma na madini mengine ambayo kila kukicha tunayafukua hapa nchini kwetu, ambayo nchi yetu imebarikiwa kuwa nayo. Hivyo basi, wale wote wenye nia kushirikiana nasi katika uchimbaji na uongezaji thamani wa madini hayo, tunawakaribisha kuleta mitaji na teknolojia ili tuweze kushirikiana. Napenda ieleweke kwamba fursa hii iko wazi kwa wawekezaji wa ndani, wawekezaji wa nje au hata kwa ushirikiano baina ya wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Taasisi zetu za uwekezaji Tanzania walichukua hili na waweze kulitangaza duniani kote ili wawekezaji waje wafanye kazi na sisi. Ndugu zangu, tumeamua kwamba nchi yetu sasa iwe na akiba ya kutosha ya dhahabu ili rasilimali yetu hiyo itufae katika kukabiliana na uhaba wa fedha za kigeni. Uhaba wa fedha za kigeni unaathiri sekta zote nchini, ikiwemo hii sekta ya madini, ambapo huathiri pia uagizaji wa mitambo na vifaa vingine. Katika hili, kama nilivyosema kabla, tayari tumeanza utekelezaji ambapo tumefanya mabadiliko ya sheria kwenye kifungu cha 59 cha sheria ya madini ili kuwataka wamiliki wa leseni na wafanya biashara wa madini kutenga 20% ya dhahabu inayozalishwa nchini na kuiuzia Benki Kuu ya Tanzania. Hapa imesemwa vizuri na Mheshimiwa Waziri, nami nataka nitoe pongezi zangu kwa utekelezaji wa hili. Niwashukuru sana wafanyabiashara wa dhahabu kwamba tumezungumza, tumeelewana na ile sintofahamu iliyojitokeza mapema sasa haipo. Lakini huku nako pia tumetoa kivutio ikiwemo kuweka kiwango cha 0% au kufuta kabisa kodi ya VAT kwa, lakini vile vile kupunguza mrahaba kutoka 6% hadi 4% tu kwa mauzo ya dhahabu kwenda BOT. Lakini niwahakikishie kwamba BOT nao wametenga trilioni 1 ya manunuzi na malipo huwa yanafanywa ndani ya masaa 24. Kwa hiyo hii nayo ni uhakika kwamba tuko tayari kununua dhahabu na tunanunua kwa masharti hayo mazuri zaidi, na kwamba malipo hayawekwi, tunalipa haraka. Ndugu zangu, samahani, tunao kina mama na vijana kama nilivyosema mwanzo walioko kwenye sekta hii ambao wanashindwa kujitanua zaidi kwa kukosa maeneo ya uchimbaji, hali inayokwamisha juhudi zao. Wapo pia baadhi ya watu wenye leseni za uchimbaji lakini maeneo waliopewa hawayaendelezi, hali inayotuchelewesha kimaendeleo. Sasa tunapokwenda mbele, tutahakikisha kuwa leseni za uchimbaji za madini tunazozitoa zinafanyiwa kazi. Lakini amesema vizuri waziri hapa kwamba wale wote waliokuwa na leseni na kuwahodhi maeneo bila ya kuyatumia, tumeyarudisha serikalini, tutapima na kuyagawa kwa wachimbaji wetu wadogo ndani ya nchi. Ndugu zangu, kama ilivyosema kauli mbiu yetu kwamba tunapokwenda mbele ni lazima shughuli za uchimbaji wa madini ziepuke uchafuzi wa mazingira. Ili hili liwezekane, kwanza ni lazima kila mchimbaji ajulikane kwa kupata leseni halali ya uchimbaji, lakini pia baada ya kupewa leseni, mmiliki wa leseni hiyo ya uchimbaji ahakikishe anazingatia sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa. Kwa muktadha huo, kila mmiliki wa leseni ya uchimbaji anawajibika kuzijua kanuni na taratibu za kuzingatiwa katika kufanya uchimbaji endelevu. Serikali kupitia taasisi zetu kama vile OSHA na NEMC, Kemia Mkuu wa Serikali, TFS na Wizara ya Madini, tutawajibika kutoa elimu kwa wachimbaji hawa na kusimamia kikamilifu sheria za nchi. Pamoja na kuharibu mazingira, uoto wa asili na bioanuwai, uchimbaji wa aina hiyo unaathiri au una athari kubwa kwa wananchi. Kemikali za migodini tusipozitumia kwa utaratibu unaokubalika Tutajikuta manufaa tunayoyapata kwenye sekta hii yote yanakwenda kwenye kutibu wananchi. Kwa niwaombe sana tuchimbe kwa kuzingatia mazingira. Kabla sijaenda kwenye hitimisho, niseme tu kwamba kuna mambo yaliyosemwa hapa na mbunge, lakini pia na mkuu wa mkoa, na la kwanza ni lile la chuo cha VETA kilichoko hapa kwamba kisomeshe fani za uchimbaji zilizoko ndani ya mkoa. Hili halina mjadala na ndio madhumuni ya vyuo vile kujengwa katika kila maeneo. Kwa hiyo hiki chuo kitakwenda kufundisha fani hizo, lakini pamoja na hayo ni watake makampuni ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu, makampuni yote ya uchimbaji yaliyoko ndani ya mkoa huu washirikiane na chuo, wasaidie chuo, wachangie chuo ili vijana wetu wakasome na watakapotoka wafanye kazi kwenye makampuni yao yale yaliyopo na mapya yanayokuja. Nakuomba mkuu wa mkoa aliangalie hilo, liratibu hilo kwamba makampuni wachangie ile skills development levy, baada ya kwamba wanatoa kwenye taifa, kwenye mkoa pia wawajibike kama CSR, wakichangie chuo ili vijana wetu wapate mafunzo hayo. Lakini eneo la pili ambalo nimelisema mkuu wa mkoa ni eneo hili ambalo nimeshalitolea maelekezo. Sasa ninapokwenda kwenye kuhitimisha hotuba yangu, ndugu zangu, nimezungumzia maswali mengi ikiwemo uwekezaji unaofanywa na serikali kuendeleza sekta ya madini, kuwezesha wachimbaji wadogo na kuongeza uhakika wa soko. Nimewaelezea pia mwelekeo wetu kama serikali kuongeza thamani na kuimarisha akiba ya dhahabu, kuwa na leseni zinazofanyiwa kazi na kuepusha uchafuzi wa mazingira. Kwa ufupi, hayo ndio mambo niliyozungumza leo. Ni masuala mengi, lakini ili kufanikisha haya kwa manufaa ya nchi yetu, kuna sehemu itakayofanywa na serikali na kuna wajibu kwa wachimbaji wakubwa na wachimbaji wadogo. Ni wasihi tuendelee kuiunga mkono serikali katika mageuzi mbalimbali kwenye sekta ya madini yenye dhamira ya kuhakikisha rasilimali hizo zinalinufaisha taifa. Dhamira yetu kuu ni kufanya nchi yetu inufaike zaidi na rasilimali ilizobarikiwa nazo. Ndugu zangu, nakumbuka mwaka 2015, no, mwaka 2015 ndio tulipokuja kwenye kampeni, tulishuka kwenye ndege ule uwanja wa Geita GGM kule, na tulipotoka mkutano ukawa mahali fulani hivi ndani ya mji. Lakini moja katika mambo wananchi walisema siku ile ni kulalamika kutofaidika na rasilimali yao, na kwamba wamekuwa wakifukuzwa kila pale wanapojaribu kwenda kuchimba ili wajikidhi haja zao, wamekuwa wakifukuzwa, hawashughulikiwi, hawaratibiwi. Na nakumbuka nilitoa kauli nikasema, madini yale Mwenyezi Mungu ameyaleta Tanzania, Mwenyezi Mungu ameyaleta kwenye ardhi ya Wanageita, ni mali ya Wanageita. Mungu ameleta inufaishe Wanageita, na nikawaahidi kwamba serikali yenu tutafanya kila tunaloweza ili wachimbaji hawa wadogo wadogo wanufaike na rasilimali iliyoko katika maeneo yao. Leo ni fahari na faraja kwangu kwamba yale yamewezekana na wachimbaji wadogo leo wana mfumo rasmi unaotambulikana, wanafanya kazi zao katika mfumo rasmi, wana ushirika unaotambulikana, taasisi nzima kubwa inayotambulikana, na wameweza kuongeza mchango wao mkubwa katika pato la taifa. Hiyo ni faraja na fahari yetu serikali kwamba tumeweza kuyatimiza haya. Sasa ninapohitimisha hotuba yangu, ningependa niwaachie masuala ya kuendelea kutafakari na ambayo majibu yake yatatuwezesha sote kutimiza wajibu wetu katika kuhakikisha uendelevu wa sekta hii. La kwanza, sisi kama wadau wa sekta ya madini tunaonufaika na uwekezaji unaofanywa na serikali, Tunawajibika kwa kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Tunawajibika kiasi gani kwa jamii na taifa letu? Na hii ni maswali, swali hili ni kwa wachimbaji wadogo, wakati, wakubwa, wanaofanya kazi kwenye makampuni ya uchimbaji, wote wajiulize swali hili. Lakini la pili, kama hatuwajibiki ipasavyo hadi sasa tulipofikia, tunapokwenda mbele, tufanye nini ili tuwajibike ipasavyo na taifa letu lifaidike ipasavyo na rasilimali hii? Na hili ndilo swali ambalo wachimbaji nataka mtakapopitiwa, na nadhani mmeshapitiwa na ile tume ya Waziri Kitila ya kuchukua maoni ya vision ya 30 mpaka kule mbele 50 tunakokwenda. Hili ndilo swali la kujiuliza au la kujiweka. Vision yetu iandike nini kwenye hili ili tufaidike na rasilimali yetu hii? Tufanye nini sisi mmoja mmoja, makampuni, vikundi au taifa, tufanye nini? Lakini kama tumeweza kuwajibika vizuri na tayari tunachangia mchango wetu unaonekana, tunaweza kufanya nini zaidi ili tuwajibike kwa kiwango kikubwa zaidi? Hayo ndio maswali matatu ambayo nataka kuwaachia ndugu zangu, na kwa njia tofauti nadhani tutapata mrejesho wa maswali haya, lakini hasa kupitia wizara yenu ya madini. Sasa baada ya kusema hayo, nishukuru tena, nishukuru mkoa huu wa Geita kwa shughuli hii nzuri sana, shughuli iliyofana vizuri sana. Lakini washukuru wananchi wa Geita kwa ujumla wenu kwa kuja kwa wingi kwenye shughuli hii. Naambiwa ni wiki nzima pahali hapa palikuwa na shamra shamra usiku na mchana, lakini mambo yote yamekwenda vizuri, yamekwenda salama, hatukusikia uvunjifu wa amani wiki nzima ya shughuli hii. Niwaombe Wanageita, tuendelee kuweka amani yetu, tuweke utulivu na tuende vizuri katika mambo yetu. Niwakumbushe kwamba bado uandikishaji katika madaftari ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaendelea, na niwaombe sana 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 mwenye mkaandikishe, na tarehe 27 mwezi ujao, mwezi wa 11, twende tukachague viongozi ambao wako tayari kuenda sambamba na serikali kuleta maendeleo ndani ya taifa hili, kuwatumikia wananchi na kukidhi haja za wananchi. Niwaombe sana tukaandikishe, tukapige kura, bila ya kusahau kusema rangi ya kijani oye! Nadhani hiyo ndio rangi ya kwenda kuiangalia kule tarehe 27, hiyo ndio rangi ya kuiangalia kule. Baada ya kusema hayo, sasa ninayo heshima kutamka kuwa maonyesho ya saba ya teknolojia na uwekezaji katika sekta ya madini hapa mkoani Geita sasa yamefungwa rasmi.